This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Maombi ya Yesu, nataka kuongea mambo machache kuhusu maombi ya Yesu, sababu hapo nimemalizia. Lazima wandugu na wadada tuweze kuomba maombi ya Yesu. Wiki hii nimekuwa nikiperuzi Biblia sehemu nyingi kujaribu kuona what made the prayer of Jesus unique. What made the prayer of Jesus unique? Kitu gani kilifanya maombi ya Yesu yaweze kurelease uwepo na nguvu na njia kubwa sana. Praise the name of the Lord. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu kila wakati alikuwa anaondoka katikati ya watu, anaenda milimani, anaomba. Wakati mwingine yuko huko usiku wote akiomba. Wakati mwingine akimalizana na watu, Yesu anaondoka, anaenda pahali ambapo ni faragani, anaomba. Bwana asifiwe sana. Tuangalie Wahibrania 5 na mstari wa 7 ndio tutaanza. Kwa sababu ndugu na wadada, najua mlima huu ni waombezi na najua umekuja kufanya maombezi. Nataka kukuencourage katika jina la Yesu ya kwamba maombi yako yawe maombi kama ya Yesu. Hallelujah. Hakuna maombi yana effect katika Biblia kama maombi ya Yesu. Tunajua kuna maombi ya Elijah ndiyo alifanya kazi. Kuna maombi ya Musa ndiyo alifanya kazi. Lakini kuna maombi ya Yesu. Waibrania 5 na mstari wa 7 Biblia inasema, tasoma Kiingereza, during the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petitions with fervent cries and tears to the one who could save him from death. And he was heard because of his relevance or relevant submission. Bwana asifiwe sana. Sijui kama Peter unaweza kutusomea Kiswahili sababu ninaongea Kiswahili nikiendelea kujitayarisha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Neno hili linazungumza juu ya Yesu wakati alikuwa hapa. Oh, iko kwa board. Soma tu kwa board. Tusaidie. Amen. Mstari wa 7. Yes.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Amen. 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 Hapa tunaona mambo kadhaa ya Yesu siku za mwili wake, ingawaje alijua yeye ni Mungu. Amen. Siko scripture hiyo hapo chini, eh? Hapo tu umesoma hapo chini. Ingawaje alijua yeye ni Mungu, lakini alipokuwa hapa duniani kama mwana alijifunza mambo kadhaa. Haleluya. Kuna mambo kadhaa alitimiza. Sasa hapa unaona ya kwamba Yesu, turudi mstari huo wa 7. Yesu hata akiwa Mungu, alipokuwa hapa kama mwana wa Adamu, kama mkombozi wetu, ili aweze kutimiza assignment yake, kuna mambo character fulani ambazo lazima angeadopt, lazima angejiweka katika posture, sijui Kiswahili nitasema nini, katika msimamo fulani. Haleluya. Sasa Biblia inasema siku zake za maisha yake hapa duniani aliomba Mungu. Haleluya. Akamtolea dua Mungu. Yeye sababu alimjua huyo tu ndio ambaye anaweza kumuokoa na kumtoa katika mauti. Basi alitoa dua pamoja na kulia sana na machozi. Hapa kile tunaona maombi ya Yesu yalijaa petition. Petition ni Kuleta mbele ya judge haki yako ama kile ambacho unajua ya kwamba kitakusimamia. Saa ile katika koti unaleta petition, pia unaleta mambo ambayo yanaonyeshana msimamo wako na mambo pia ambayo yanapinga mashtaka yako. Amen. Pia petition ni kuleta hapa sasa katika Biblia ni kuweka mbele ya Mungu kile ambacho tunachotaka. Yesu alikuwa ni wa kuweka mbele ya Mungu kile ambacho anachotaka. Kwa mfano maombi ambayo aliomba katika kitabu cha Yohana 17, alizungumza na Mungu mambo ambayo yeye mwenyewe alitaka yawe kwa kanisa. Haleluya. Akaombea kanisa yale mambo alijua ya kwamba yatatudumisha hapa. Yohana, I'm just giving an example katika Yohana 17. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunaona ya kwamba alipokuwa anaomba mstari wa 9 anasema ya kwamba kwanza anaanza na kueleza mstari wa 6. Anasema ya kwamba jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa hapa kile Yesu ana lay the ground ya maombi yale ambayo anataka kuleta petition. Yes. Anasema hawa watu walikuwa wako, ukanipa, na mimi nimefanya vile ambavyo ulivyokusudia. Angalia, anaeleza in a very clear, clear language. Kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba ndugu, maombi ya Yesu yalitokana na moyo ambao ulikuwa unajua nini anataka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maombi ya Yesu yalitokana pia hata kujua nini, matokeo gani anataka katika maombi haya. Wandugu na wadada, ninaamini ya kwamba maombi yatatokana na mioyo yetu ikitangaza mbele za Bwana kile ambacho tunajua tunahitaji mahali ambapo tunahitaji kuwa. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kidogo, nataka kudig up some few things. Sasa nimejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, na wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Point number 2, maombi ya Yesu yalikuwa yanalenga, yalikuwa very projectional. Wandugu na wadada, naomba ya kwamba maombi haitakuwa ya kutafuta maneno, itakuwa mtu amejitayarisha, anajua msimamo wake wa kuja mbele za Mungu. Hiyo scripture, maombi ya Yesu, anatangaza mbele ya Mungu msimamo wake, kwa nini yako mbele ya Mungu na haki zake mbele za Mungu. Ametimiza yale Mungu alimtuma. Anajua Mungu alimtuma nini. Kwa hivyo anajua ametenda. I'm talking about petition. Hallelujah. Anajua Mungu ulinileta mahali hapa kwa sababu fulani. Hallelujah. Let me just say, the other day hata mimi nilikuwa na jambo kama hilo wakati nilikuwa napokea ufunuo huu. Hata nikaanza kumuonyesha Mungu mambo fulani, maombi fulani, area fulani Mungu alitutuma na mke wangu. The miaka ile tulitumia, makanisa fulani ile tulifungua, mateso tuliyoteseka. Alafu nikaanalyze matokeo yale yako sasa kwa hayo makanisa. Si hapa Mizpah, pahali pengine. Miaka mingine mingi. We are talking things that happened over 40 years ago. Hallelujah. Nikaanza kuanalyze, ulinileta, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Tukapata my wife yuko hapa, tukapata washosho watano, wanne, tukakaa nao kwa ushirika. Tulikuwa na katoto kamoja, mama anaweka kwa mgongo, hata kukinyesha bado tutaenda mashirika saa 3, saa 4, saa 5.
Yeah, walikuwa ni watu wa mashamba ya wazungu wanafanya kazi, kwa hivyo saa wametoka wamechelewa, tunangojea wapikie watoto. Shirika nitaanza saa 4, saa 5, mimi ndio nitapiga ngoma, mimi ndio nitahubiri, mimi ndio nitatoa maombi. Hallelujah. Ni huko mashambani Bwana. That was good. Tunatoka huko saa 8 usiku ama saa 9, nimekuja long kwa sababu ya matope. Nilikuwa na analyzia Mungu. Because you have to put your things clear Bwana. Tunaangalia maombi ya Yesu. Praise the name of the Lord. Hii maombi ya mbio mbio tuachane nayo. Tunakuja mbele za Bwana sababu already tunajua tunataka nini. Tunakuja tuna lay down our desire and our need, or rather our petition. Few weeks ago nilikutana na mtu mmoja, sitaki ku mention some of those people who have been radical, people who have been in this country. So tulikutana pale kwa hoteli. Sasa nikaanza kumkumbusha akiwa secondary school vile nilikuwa namhubiria kwa Christian Union. He's one of the big politicians. Nikamwambia, unakumbuka nyinyi ndio mlikuwa mnanisumbua? Of course siku hizi ameshaokoka. Praise the name of the Lord. Wandugu na wadada, wacha niwaambie, maombi ambayo tunaenda kuomba ni maombi ambayo yana mwelekeo wa kiroho. Praise the name of the Lord. Sasa tunaona Yesu hapa ako specific yale mambo anasema, ninawaombea si wale wale tu ulionipa. Lazima maombi yako yawe very projectional, yawe maombi ambayo yanalenga. Bwana asifiwe sana. Maombi ambayo yana maana. Hallelujah. Pia kwa hiyo point ambayo nataka kumake clear ni ya kwamba maombi ya Yesu pia yalikuwa yanalenga benefit ya kingdom ya Mungu. Hii mambo anaombea watu hawa katika Yohana 17, wandugu na wadada, anawaombea ili ufalme wa Mungu upate nguvu, ili watu wa ufalme wa Mungu wapate nguvu, wasimame imara. Mambo manne pale aliyowaombea kutoka mstari wa 9, no, wa 10, anasema mstari wa 10, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Sasa hapo kile unaona Yesu ajipeleki mbele. Naomba Mungu atuokoe sisi wahubiri kwanza. Ati mambo ya Mungu tunaifanyaga ni yetu personally. Kanisa iki advance lazima itanishwe na Apostle Jesse Karanja Ministry International. Si mbaya, I mean, I don't see, but I think I will not like it. Sababu Yesu mwenyewe hakujiweka mbele. Hiyo kazi haikuwa yake. Wandugu na wadada, sasa kile ninaelekea ni ya kwamba alikuwa makusudi ya maombi yake ni kingdom focused. You see that? Sasa ndio unaona ya kwamba anajaribu kujitenga na faida yoyote ambayo iliyopatikana katika kazi ya mwito wake. Anajaribu kujitenga na faida yoyote ama reference yoyote. Ni watu walisema hawa ni Wakristo, yeye hakusema hawa ni Wakristo. Na walisema hivyo kama ameshakufa in Acts of the Apostle chapter 11. Alifanya hivyo, walisema hivyo kama ameshafanya nini? Ameshakufa. Lakini yeye mwenyewe alijaribu kujitenga na kile kinaonekana kama ni faida ambayo inatokana na utume wake. Wandugu na wadada, hayo ni maombi ya Yesu. Alikuwa anajitenga. I hope somebody understands me. Yes, anajitenga. Yaani isisemekane ni uwezo wangu, ni nguvu zangu. Wandugu, wacha kila kitu tunafanya katika nyumba ya Mungu kiwe ni kwa utukufu wa Bwana. Watu tunaohubiria ni kwa utukufu wa Bwana. Wandugu na wadada, watu ambao tunaombea ni kwa utukufu wa Bwana. Mungu akiponya mtu ni kwa utukufu wa Bwana. Sina haja ya kuleta our television hapa kila siku ione aisikie maushuhuda. Hapana. Although ni mzuri, Biblia inasema walishinda shetani kwa ushuhuda wa midomo yao. Lakini isipite mipaka iwe ya kwamba mambo hayo ni Jesse Karanja. Hallelujah. Ikipita hapo sasa si imepoteza heshima za Mungu. Ikipita hapo imepoteza. Hii ndio naona kanisa la Kristo linakosa baraka sababu ya kutaka kuwa identified na kazi ya Mungu, kuwa identified na miracles za Mungu, kuwa identified na kazi ambayo ni Mungu tu amefanya. Angalia maombi hayo, usivute hapo, tunaendelea.
Tumesoma nini? Yesu anasema hawakukuwa wangu kutoka mwanzo. Hawa watu hawakukuwa wangu na nimewapea kile ulinipea. Can you see the separation? Hii ndio maombi wa ndugu na wadada. Kama tunaombea nchi yetu ya Kenya, isiwe kwamba ni sisi kanisa, isipokuwa ni sisi kanisa tuliamuka tene tene tukachaguana. Hapana. I'm sorry about to some people, I know. I don't want to offend anybody, lakini wacha iwe ni kazi ya nani? Ili ya faida yote ya kazi yetu iwe ni ya Mungu, because nchi si yetu, ni ya Mungu. Nani anapenda kubariki nchi? Ni Mungu. Nani alisema ataibariki? Ni Mungu. Sisi ni watumishi. Haleluya. Sasa naona maombi ya Yesu anapoomba, haombi Bwana jidhihirishe, Bwana fanya, Bwana, hapana. Ananyenyekea mbele za Bwana, anajinyenyekeza mbele za Bwana, anajiseparate na kazi ya Mungu. Hiyo ni kupea Mungu heshima. Haleluya. Sasa anasema hata kama watu hao niliwahubiria wakaokoka, walio wangu si wangu, sababu kazi ni yako, ni wako. Mimi naomba kama ningekuwa nikiombea na mapasta wale wako hapa na wale wanajoin na sisi, hii kazi si wewe ulikufa msalabani, ni Mungu hupeana neema, anainua wengine ili watimize makusudi ya Mungu. Wengine wanapewa pesa mingi watimize makusudi ya Mungu. Siku ingine just this month nilikuwa na sort of a conversation. Wale wana draw watu in cities, watu wanaokoka in thousands, hawajapita yule mtu yuko hapa kwa Saiso Estate ama yule yuko Pondamali ama katika ghetto fulani ambaye anahubiria kunaokoka mtu mmoja, ama anahubiri kunakosa kuokoka mtu. I just give you my own example. Sasa ile nilikuwa nafanya reference hii revelation, my wife is sitting here can understand. Nilikuwa nakumbusha Mungu siku moja nimeorganize mkutano mkubwa, nimeleta PA system pahali fulani in a particular village. Hakuna mtu alikuja. Siku tatu hakuna watu walikuja, tutoto tu ndio tulikuja. Jumapili ni mlevi mmoja tu alikuja. I was trying to show God some things. Hallelujah. Nilikuwa namkumbusha ya kwamba vile nilifanya bidii, tulifunga kula na kunywa na watu hawakukuja, lakini baadaye bado watu waliokoka. Leo kanisa hilo lina watu mamia leo. Hallelujah. That particular church. Hiyo nilisikia kama nimeaibika, lakini si mimi, si yangu. Hallelujah. After hiyo, I think it was the same weekend ama the following weekend, nikatangaza kesha. Hakukukuwa kanisa that particular place. It was a season kama hii ya Januari, watu wamevuna mahindi, kwa hivyo mashamba ina maize stalk. Kwa hivyo tukaomba mtu mmoja shamba yake, tukakuja tukakata maize stalk, tukaweka tu chik, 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 chik. Ikawa ni kanisa. Hakuna mtu ameokoka, kama walikuwa kwa kuwa wamefika watu 5 hiyo area. Walevi wakakuja kesha. Tulifanya kesha in the open air, nje mpaka asubuhi. I can't forget. Biblia niliangalia Biblia ya Afrika yangu inaitwa Matu, nikakuta imejaa maji. Sasa ni saa 10 asubuhi. Hallelujah. Na saa hiyo ndio tumekaza kuimba na nani na walevi. Sasa nilikuwa naambia Mungu, kumbuka hiyo kazi si yangu. Wala watu wako huko hakuna mtu nilibeba. Hey, mimi najisemea haleluya. Naambia Mungu haleluya. Hata Yesu wa ndugu na wadada ni ya Mungu. Yale Mungu atatenda ni ya Mungu. Yeye ndio alituwezesha, yeye ndio alituita, yeye ndio alitupea commission. Mungu atatenda mambo makubwa katika makanisa. Wa ndugu na wadada, ilikuwa ya Mungu kutoka mwanzo na hata sasa hiyo kazi ni ya Mungu. Inua mikono yako tumwambie Bwana asante. Ilikuwa yako, hata sasa ni yako. Yale unatenda Bwana mtakatifu ni yako, ilikuwa yako na itakuwa yako. Tunakupa sifa na utukufu in Jesus name. Oh, hallelujah. Hallelujah. I'm saying this is why maombi ya Yesu yalikuwa na matokeo makubwa. Sababu Yesu alijitenga na success. Na wote walio wangu ni wako. Lakini nani aliwahubiria? Si ni Yesu? Na walio wako bado ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Tuendelee kidogo. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. What I'm saying here, sasa Yesu anawaombea walindwe. Maombi ya Yesu hayakukuwa focused kwake, ilikuwa focused kwa kazi ile ya utume, the accomplished work. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yes, ushindi wa Yesu na ushindi wa maombi yetu unatokana na utume. Kila mtu ana utume. Hata kama wewe dada ni housewife, una utume ambao Mungu amewekelea ndani ya maisha yako. Ninaposema utume, ninazungumza juu ya divine spiritual assignment, mambo ambayo Mungu anataka utimize. Either ni kwa watoto wako, either ni kwa majirani, either ni kanisani. Hakuna mtu ana utume wake. Hakuna mtu ana assignment ya kiutume. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wandugu na wadada, unaweza kuwa ni pale unafanyia biashara, kuna utume fulani wa kiroho Mungu anatarajia uwe nao mahali pale. Kuna watu pengine Mungu anataka uwaombee hata kama hawajui unawaombea. Kuna watu unatakiwa uwalilie hata kama hawajui unawalilia. You don't need to tell them nilikuombea. You don't need to tell them ninajua utaokoka nimekuombea. Wachana na hiyo, sijui nitaita nini. Ni ujinga fulani wa kiroho. Hii kazi ilikuwa ya Mungu kutoka mwanzo. Na hao watu walikuwa ni wa Mungu kutoka mwanzo, na sasa bado ni wao. Sasa Yesu yuko karibu kwenda, amebakisha tu masaa fulani ama siku fulani aende mbinguni. Anasema mimi siendi na hii kazi, hii kazi ilikuwa ya Hallelujah. Kwa hivyo ninakuomba uwalinde. Kwa hivyo maombi ya Yesu yalikuwa focused kwa kazi ambayo amekamilisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninataka kuamini katika jina la Yesu, maombi haya yatazaa mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Yatazaa mambo makubwa. Yesu pia, turudi pale Wahibrania, kuna mambo mawili sijazungumza hapo katika Wahibrania, ya kwamba Mungu alisikia Yesu kwa sababu ya reverence. Reverence ni attitude ya kiroho ya heshima za kiungu. Reverence ni posture ya kiroho. Hallelujah. Okay, pengine nikijishika quietly vizuri unaweza sema niko katika posture ya heshima. Ni sawa, lakini nazungumza mambo ya attitude ya heshima za kiungu. Hallelujah. Yes, vile moyo wako unatetemeka mbele za Bwana, vile moyo wako unanyenyekea ukiwa mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Una moyo wako ukiwa mbele za Bwana, vile ambavyo unaamini Mungu kwa kutetemeka. Hallelujah. You fear God and tremble before the Lord. Bwana asifiwe sana. Maombi ya Yesu yalisikiwa sababu yalitoka katika kilindi cha moyo ambao ulikuwa na unyenyekevu. Hallelujah. Maombi ya Yesu yalileta matokeo sababu yalitoka katika moyo ulionyenyekea mbele za Bwana. Hata hii scripture tumesoma hapo katika Yohana, unaona Yesu vile ananyenyekea, si kazi yangu, anairudisha ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kumpea Mungu heshima. Hiyo inaonyeshana attitude ya moyo wa Yesu, jinsi ulivyokuwako na heshima mbele ya Mungu. Praise the name of the Lord. Naomba kanisa lifike hiyo level ya kuportray heshima za kiungu. Unapokuwa na heshima za kiungu, hauta speak arrogantly kuhusu Mungu. Utaogopa hata ukiwa mbele ya watu utasema nini, ili wasije wakamtukana Mungu, sababu wewe ni mtu wa Mungu na umesikia ukiongea mambo ambayo si mazuri. Wasije wakablame Mungu. Mienendo yako lazima iwe ni mienendo ambayo imechunjwa ya kutosha. Hallelujah. Lazima wakati mwingine ukaage kama mtu ambaye anafinywa na mambo ya dunia ama na watu wa dunia, sababu hautaki kukanyanga vibaya ili watu hawa watukane Mungu. I'm just trying to explain reverence. Hallelujah. Moyo ulionyenyekea unalinda jina la Mungu lisije likatukanwa. Maombi ya Yesu yalikuwa ni maombi ambayo yalifika mbinguni katika neema hii kubwa ya reverence ama kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunaona Yesu Alitafuta. Kwa nini maombi ya Yesu yalikuwa yalileta matokeo makubwa? Kwa sababu alitafuta nafasi ya upekee ya kuwa na Mungu pekee. Bwana asifiwe sana. Hata sisi tumekuwa mbele ya Bwana Mungu hapa Mizpah. Nataka kukuambia kwamba hii haitakwisha, lazima iendelee. Mienendo yetu hata mwaka huu wote lazima kila mtu awe akitafuta nafasi. Katika Luka 6 mstari wa 12 inasema Yesu aliondoka akaenda milimani kuomba, na usiku wote akawa anaomba. Wandugu na wadada, maombi ya Yesu yalikuwa yamejaa intensity ya maombi. Ati anatoka jioni, anaenda analala akiomba peke yake. Peke yake. Si ushirika wa maombezi, hapana. It's good to how we are mobilizing intercessors. But wandugu na wadada, the power of that mobilization itatokana na individual power ambayo wewe umeacquire in the presence of God ya kusukuma mambo ya kiroho. I hope umenisikia. Hallelujah. Neema ya presence ya Mungu inaanza on a personal level kabla haijaingia corporate level. Maombi haya tutakuwa tukiomba kila mtu awe na bidii ya kujitafutia nafasi ya kipekee kuwa na Mungu. Hapo ndipo matokeo ya maombi ambayo tumeomba mwezi huu itaanza kuonekana. Yes. Yesu alifanya maombi kule mlimani katika kitabu cha Luka 4. Akafunga, akakutana na shetani akamshinda, lakini maombi yake hayakukwisha hapo. Biblia imesema katika Luka ya kwamba ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Wacha tuwe na watu wanakesha manyumbani. Si ati tumemaliza siku zetu 20, siku zetu 40, alafu tuna relax. Hapana, tunafuatiliza na kuwa na engagement in the presence of God. Kila mtu ukiwa shambani unasema siku yangu leo ninalima, lakini nitakuwa engaged katika spirit yangu mbele za Bwana. Ndio unafanya kazi ofisini, lakini unasema nitakuwa engaged mawazo yangu in the presence of God. Na saa ile nitapata nafasi kidogo nitanyamaza, ama nitaenda kwa gari ninyamaze, ama nitaenda mahali fulani nijifungie. Wakati mwingine ni nyumbani kwangu na nasema leo mimi nitakuwa sitting room, watoto wote wamemaliza wameenda, nitakaa hapa masaa 3, masaa 4, kile ambacho hapa Mizpah tunaitaga watches. Hata leo kuna watu ambao wanaomba. Jana nilikuwa naangalia list vile watu wamejitolea, I was so amazed. Wengine naona ninawajua wamejitolea wakiwa masaa ya kazi. Naona hao, hiyo ndio kujitolea. Kufanya maombi na uko kazini na unaserve watu na mind yako unaifocus kwa Mungu. I tell you, I have done that for many years. I know what sort of a sacrifice that means. Mama unapikia watoto na haukuli. Mama unapikia watoto, unawapia chakula na haukuli. Yes, unatakiwa ubehave, kama mama watoto, kama mke. Na bado wandugu na wadada, Mungu naye anakudemand na unapita hiyo mtihani, uko mbele. Uko mbele. Ati Yesu alikuwa analala msituni peke yake, alafu kesho anakuwa demanded kuhubiri. Hawajali pale alilala. That's why ministry ya Yesu ya maombi ilikuwa inafaulu. Hallelujah. Kile tunaona hapo ni ya kwamba pia maombi ya Yesu yalikuwa vocal. Ni kuongea, alikuwa anaongea. Na wakati mwingine kama Biblia inavyosema kitabu cha Luka, akaonekana akilia, akasikika na mitume wake akilia, akaonekana akitoa jasho kama damu. Kwa hivyo maombi yake yalikuwa intensely engaged. Luka 22 mstari wa 41 pale Getsemane, akawa anaomba. Hallelujah. Maombi ya Yesu yalisikika akisarenda mbele za Bwana. Lazima tuwe watu wa kusarenda mbele za Bwana. Tuwe watu wa kusarenda mbele za Bwana. Kama vile tulisema ya kwamba Luka 22 mstari wa 42, Yesu akasema, Baba, si mapenzi yangu lakini ni mapenzi yako. Kwangu mimi niondolee kikombe hiki, lakini si vile mimi nataka. Wandugu na wadada, lazima tufike hiyo level ya kurelease Maombi yetu yakamilishwe na Mungu. Tuache kushikilia vile tuliomba, ati hivyo tu ndio tunatarajia, ati hivyo ndio tunataka. Isipotendeka hivyo, Mungu hakusikia, Mungu ni mbaya. Hapana. Maombi ya Yesu, kuna aliomba hivi sababu alikuwa kwa shida, alijua atashikwa, ali sense akiwa Mungu uchungu wa msalaba. Yesu alijua atapitia very hard time. Kama mwana wa Adam alisikia amehuzunika, hakukuwa anataka kupitia uchungu huo. Kama mwana wa Adamu hangeweza kustahimili. It was so painful, very torturous. Sasa kama mwana wa Adamu anasema, Mungu Baba, niondolee kikombe hiki, niondolee. Yeye kama mwana wa Adamu. Lakini kama mwana wa Adamu akakumbuka, it's not me, it is you God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Akasema, Bwana, sio vile mimi nataka, bali wewe unataka. Tuwe na maombi kama ya Yesu ya kumwachilia. Hata sasa ile tumeomba, tukienda tukuta ni kama mambo haiendi vizuri, tuseme sio sisi, ni wewe Bwana. Ni vile wewe Bwana umepanga. Njia za Mungu ni za kustaajabisha. Njia za Mungu ni za kutisha. Anaweza sema amepitia njia hii, usikie ametokea njia hii nyingine. Unaweza fikiria amesimama, kumbe alifika zamani. Hallelujah. Yes, Mungu alinifunza mambo haya ya kwamba timing zake si kama timing zetu na njia zake si njia zetu. Unaweza ona mambo yote dunia inasema negative, lakini kwa Mungu ni positive. Unaweza dunia inasema imefika mwisho, nothing can happen. Soon and very soon something else comes by. Hold on and you will see the salvation of the Lord. Ndio Biblia inasema ngojea, subiri kidogo, usitoroke, usipige kelele, usiseme nimewacha huyu Mungu. Ukimwacha utaenda kule shida, utamkuta tu pale ulimwacha. Ni kama ule mtoto mpotevu, pale aliwacha baba yake ndio alikuja kumkuta. Vile aliwacha baba yake amemuona ameenda, aliporudi alikuta baba yake amemngojea tu pale pale. Usikubali kuwa frustrated unaporudi unasema, oh baba, wacha niwe mtumishi. Ndio huwezi kuwa mtumishi, lakini what I'm saying ya kwamba ndugu na dada, it is all about God. It's all about tuwe watu wa ndugu na wadada, tunawaachilia makusudi ya Mungu yatimilike. Wacha iwe ya kwamba umerudi Mizpah, hauna ombi, una declaration ambayo ina declare, una matangazo ambayo inatangaza, sio mimi Bwana, mapenzi yako yatimilike. Yaani useme hiyo for the next 12 hours. Hauombi kitu kingine. Oh Bwana, mapenzi yako yatimilike. Oh Bwana, mapenzi yako yatimilike. Oh Bwana, tenda yale uliyokusudia. Oh Bwana, tenda yale umepanga, si yale nilikuomba. Sasa hiyo mwambie Bwana, kumbuka yale nilikuomba. Hauombi maombi mengine ombako na watu wetu. Baba, fungua macho yako, pasua mbingu, teremuka. Hapana. Kwako Bwana aliteremuka zamani, alipasua mbingu zamani. Sasa unamwambia Bwana, tenda makusudi yako, tenda vile umekusudia. Mungu aseme, mtu aseme amen. Yaani urudi Mizpah mbele za Bwana, hauna ajenda ingine kumtukuza Bwana, kwa sababu Januari mlikuwa na yeye, kwa sababu ulitimiza makusudi yako. Sasa ni wakati wa Mungu kutimiza makusudi yake. Yohana 17 ni kama Yesu anasema, mimi kile ulinituma nilifaa. Yesu ndiye Mungu ndiye amesema tuombe tutapewa. Si tumeomba? Sasa hiyo ingine ni yake. Sasa ukirudi mara nyingine Mizpah, unakuja kumwambia Bwana asanti kwa sababu ya makusudi yako. Unatimiza makusudi yako. Bwana wewe haujachelewa. Nakushukuru Bwana sababu utatimiza makusudi yako. Mtu anisaidie sasa kusema hivyo katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako katika jina la Yesu. Anza kumwambia Bwana asante kwa maombi nimeomba, asante kwa maombi nimeomba. Oh Bwana, kila kitu ni mikononi mwako. Unatimiza yale unataka, unatimiza mapenzi yako in the name of Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nataka ku dwell kidogo, just one second. Nirudi tena Yohana 17 mstari wa kwanza. Ati Yesu akaangalia juu mbinguni akaomba. Hallelujah. Anasema, the hour has come, glorify thy son, that thy son also may glorify thee.
Sasa kile ambacho naleta hapa, ndugu na wadada, ni ya kwamba maombi yetu sasa hapa Yesu amemaliza kazi. Hata sisi kazi ya maombi ni kama tumemaliza. What remains ni kuinua mikono yetu. Ni kuinua mikono yetu na kuambia Bwana, jitukuze kwa kazi iliyokamilika. Jitukuze kwa maombi ambayo tumeomba. Jitukuze Bwana kwa neno lako. Sisi tumekutukuza Bwana, na wewe jitukuze katika jina la Yesu. Tufanye mazoezi kidogo, tuinue mikono yetu. Kila mmoja unajua maombi yako pale vile umeomba. Sasa sitaki uombe mambo hayo, mwambie Bwana, Bwana jitukuze kwa mambo haya. Ile mambo nimekuomba, ile kazi nimekamilisha, jitukuze Bwana. Tafuta njia Bwana ya kujitukuza katikati ya wanadamu, katikati ya dunia hii. Tenda mambo ya kujitukuza na kutukuza kazi ya mwanao Yesu Kristo. Oh Bwana, tukuza kazi yako iliyokamilika. Tukuza Bwana kazi ya mwanao Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. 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 Hallelujah. Nataka tu kusema mambo kadhaa. Moja ni ya kwamba baada ya maombi ishi maisha kama vile nimesema ya unyenyekevu mbele za Bwana. Tulisoma katika Wahibrania vile Yesu aliishi maisha ya unyenyekevu. Hallelujah. Warumi 4 mstari wa 18 inasema juu ya Ibrahimu. Maneno ya Ibrahimu inaanza Genesis chapter 12. Sasa ile Mungu alimuita. Tunajua hadithi ya kwamba wandugu na wadada, alipoitwa mambo Mungu alimwambia ya mtoto yalikawia miaka mingi. Nini kilimdumisha on a daily basis? Biblia inasema aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ili apate hiyo ahadi ya Mungu, vile Mungu aliahidi, ilimbidi atembee katika njia ya imani. Biblia inasema hivi, aliamini kwa kutarajia. Lazima uishi maisha ya matarajio. Na mimi napenda wale watu uomba wakiandika ajenda zao za maombi, na wanaandika inspiration za Mungu, na wanaandika maneno kama haya ninazungumza, sababu utakuwa ukifungua kitabu chako unashukuru Mungu, unatangaza msimamo wa imani, unatangaza matumaini yako. Haleluya. Unatangaza matarajio yako. Hata nikiwa mzee bado nitapata mtoto. Naona kama ndio matangazo ya Ibrahimu. Bwana ndio alisema, lazima atayatimiza. Nina imani, nina imani yatatukia. Ukiona kama kuna opposition kadhaa katika maisha ambazo zina oppose matokeo ya kile uliomba, tangaza msimamo wa imani. Tangaza msimamo wa imani. Tafuta scriptures zile ambazo zinazungumza msimamo wa imani, ya kwamba miaka 100 ni kama mwaka moja, siku 100 ni kama siku moja, miaka 1000 ni kama siku moja. Tangaza hiyo, hiyo ni haki una yako katika Biblia. Kile unatangaza, unatangaza back kwa Mungu kile alisema, sababu ndio alisema. Hata ikikawia bado itakuja tu. Hallelujah. You may not be able to phrase it the way the Bible phrases it, lakini tafuta a meaning. Tafuta how utaitangaza, because kila mtu ana njia yake ya kuzungumza. Kila mtu ana njia yake ya kuexplain. The thing is, tembea katika msimamo wa imani. Usikubali hata kidogo mawazo yako ya kuambie ama mambo unayoona ya dunia. Kama vile Ibrahimu aliona Sara akiwa mzee, alijua Sara amemaliza mambo ya wanawake na hatazaa mtoto. Is the Bible. Let's go to the next line. Look at the Bible. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, nani? Ibrahim. Alitembea katika imani na kutarajia asiyoweza kutarajiwa. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri Hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa wake yeye as a man, he knew he cannot have a baby because he's a human being. Lazima angefikiria, lazima mawazo haya angekuja, lakini alikataa kusimama na hiyo. Huo sio msimamo wake. Msimamo wake ulikuwa vile Mungu alisema. I'm just trying to show you how successful your prayer will be. Hatuachie hapa, tunatembea na msimamo wa imani. Tunatembea na msimamo wa ndio tutaona nyumba pengine imevunjika. Yale mambo tuliyoomba inaweza enda, shetani ndio na accelerate, sawa. Lakini tunamwambia unakujaga na njia moja, unaendaga na njia saba. Hata hapa nyumba yangu utaenda na njia saba. Utaenda tu. Sikusikia wamesema amen. Hata nyinyi msaidie sema amen. Yaani unasimama na msimamo mpaka mapepo inakosa kusimama. So mapepo ikiona umesimama na msimamo haitasimama. Lakini ukiyakaribisha mtakuwa na shida nayo. Huyu mtu wa Mungu alifikiri juu ya mwili wake jinsi ulivyo umekwisha kupita siku ya kuzaa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100. Na alifikiri pia hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Tumbo la Sara la uzazi lilikuwa limekufa. Lilikuwa limekufa. Ibrahim alijua. Nani mwingine alijua vizuri isipokuwa ni bwana, si ni yeye ndio bwana ya nyumba. Alijua yeye ni kaput na bibi yake ni kaput. Lakini Biblia, mtu anisaidie kusema amen. Biblia inasema nini? Alifanya nini? Aliamini kwa kutarajia. Thank you pastor. Tuseme nyuma yangu, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hiyo ndio kutembea barabara ya imani bwana. Yaani unaamini mawe itatoa maji na inatoa. Unaamini pale kwa ile ukuta kuna njia na kunatokea njia. Hiyo ndio msimamo wa imani. Leo nasema maombi haya yetu tutembelee katika msimamo wa imani. Tutembelee msimamo wa ule Bwana tumekuwa naye tukimuomba, tunaenda na yeye throughout. Tunakiri na midomo yetu, tutakiri na matendo yetu, tutakataza mawazo yetu kutofikiria mambo ambayo hayana imani. Ikifikiria tunaambia mazo. Wengine utaimbia wimbo, mama yangu alikuwa anaimba mwili na kwenda kwaguo igatigwo guku. Tunaambia mwili na kwenda kwayo itawachwa hapa. We mwili yangu utawachwa hapa. Yes. Lakini mimi na imani ni wa mbinguni. Hallelujah. Usisahau yale mambo umeomba. Usikose kuwa na matarajio. Kuwa na matarajio. Hallelujah. Kuwa na nini? Kuwa na matarajio. Sababu matarajio ndio ambayo hufungua njia ya imani kupitia. Bwana asifiwe sana. Kuwa na matarajio ndio unapata ufunuo. Kuwa na matarajio ndio unapata ufunuo. Sababu matarajio huangaza njia ya imani, nuru ya imani. Uruhusu imani imulikie barabara ile unapitia. Matarajio. Hallelujah. Nirudie tena, matarajio uruhusu nuru ya imani ikumulikie. Praise the name of the Lord. Matarajio huweza kuondoa shaka. Matarajio huweza kuondoa shaka. Shaka ikija namwambia hapana, nina matarajio. Yes. Ndiposa Ibrahim hakuwa na mashaka. Wandugu na wadada, tuwe watu wa maombi kama maombi ya Yesu. Mungu awabariki sana. Sasa kuanza hapa ni kuanza kutangaza matarajio yetu. Ni kuanza kutangaza ahadi za Mungu zile ametuambilia katika maombi. Oh yes, tukiwa na matarajio tunatangaza ahadi za Mungu. Sasa wandugu na wadada, tutaanza kuandika mambo mengine kwa kitabu. Kama maombi uliandika upande huu wa kitabu, upande wa nyuma anza kuandika matarajio. Yes. Anza kuwa na matarajio. Elijah akaambia watu, akaambia mfalme, enda nyumbani. Ninatarajia mvua itanyesha. Ninajua itanyesha. Hallelujah. Alipo sita sita mvua ilimkuta barabarani. Wandugu na wadada, naomba Mungu awabariki sana. Tuingie katika level ya raha ya maombi.
Sababu maombi ya Yesu yalikuwa na raha. Tuingie katika ushindi wa maombi, sababu maombi ya Yesu yalikuwa na ushindi. Hallelujah. Simameni katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Inua tu mikono yako leo katika jina la Yesu. Maombi yote ambayo umeomba mwezi huu wote, maombi ambayo umesimama nayo leo, naomba nuru ya imani ianze kukutangulia mbele. Nuru ya imani ianze kukutangulia mbele katika barabara hiyo. Leo katika jina la Yesu, mbele yako uondoe mawe kwa matarajio. Uandae njia kwa matarajio. Uondoe mashimo kwa matarajio. Taraja lako litaondoa shaka. In the mighty name of Jesus. Litaondoa kuvunjika moyo. Mtu aliye na taraja hawezi vunjika moyo. Leo kila kitu umeomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kimulikia njia ya imani, na kwa imani yako upokee muujiza wako. Kama Ibrahimu kwa imani yake na matarajio yake akapokea Isaac. Hata we mwaka huu pokea majibu ya maombi yako. Pokea your Isaac in the mighty name of Jesus. Mazao ya imani yanadumu milele. Mazao ya imani yanaleta amani. Mazao ya imani yanaleta furaha. Hata wewe pokea furaha katika maisha ya imani. Pokea furaha katika maisha ya imani. In the mighty name of Jesus. Rapakarabu shalaba. Repekaraba. Anza kuongea kwa lugha if you can. In the name of Jesus. Ukishukuru Bwana, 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 ukishukuru Bwana kwa mambo umeomba. Yeye si kama mwanadamu. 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 Atatimiza. Tunajua atatimiza. Hata ikikawia, hata ikikawia, itatimia, itatimia, itatimia. Kwa Mungu hakuna kukawia. Rapakarabu shalaba. Rapakarabu shalaba. Wacha ufurahie. Wacha ufurahie matendo ya Mungu katika maisha yako. Ufurahie matendo ya Mungu katika maisha yako. Anayatenda. Ibrahimu alifurahia Isaac wake hata kama bibi yake hajashika mimba. Alifurahia. Hata we furahia. Furahia matendo ya Bwana. Furahia matendo ya Bwana. Furahia matendo ya Bwana. Atayatenda. Haleluya. Wandugu na wadada, Biblia inasema wale walitangulia kwa imani waliona. Kwa imani waliona. Imani inatusaidia kuona yale macho ya kawaida haioni. Ibrahim aliona Isaka wake, aliona watoto wake wakiwa wengi kama nyota za mbinguni, wakiwa wengi kama mchanga. In the mighty name of Jesus, furahia matokeo ya imani yako. Furahia matokeo ya imani yako. Kile umekuwa ukiomba kinatimia, kinatimia, kinatimia. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.